Naam, asante sana mtazamaji wa TKTV, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale unapotazama vipindi vyetu. Siku zote wahenga walisema kwamba uzee sio kuwa na ndevu wala kuwa na nywele nyeupe, bali uzee kuwa na hekima na busara. Asante sana mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi cha Neno la Uzima siku ya leo, ambako tutakwenda kuangazia moja kati ya wachungaji hapa mjini Baraka ambao walikwenda kuhubiri kuhusiana na kipande cha neno lililopo kwenye Bible cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 18 ambao linasema kwamba kwa sababu neno msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale ambao wanaokolewa basi ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Asante sana, mimi ni Dinamiki wa TKTV na mshika picha ni Pepe Wilonja. Karibu. Naam, TKTV leo iliamua kutembelea moja kati ya makanisa yaliyopo hapa mjini Baraka, na kwa bahati nzuri tulikwenda kukutana na mchungaji mmoja ambaye alikwenda kuhutubia na kuhubiria waumini au raia wengi katika mji wa Baraka kuhusiana na neno msalaba na kwenda kuonesha kutokuweka au kutokuwa na maana yoyote ya kuanza kuweka msalaba kwenye makaburi. Mchungaji huyu alikwenda kufunguka zaidi sana katika vitabu vyake, na hapo utakwenda kumfuata zaidi na kumsikiliza.
Vibaya. Sasa hivi kulionekana sasa tunaleta mtu, kuna mshangao mkubwa. Tulikuwa na msalaba, sio msalaba ndio tulianza tumbukiza mbele. Amen.
Amen.
Kisha mwili wa mtu tunautia. Hey, ile ni kweli kufuatana na maandiko matakatifu vile ilisema. Kwetu msalaba si kitu, ila kwa wanaoamini msalaba ni jambo la muhimu. Kama vile maandiko matakatifu yaliwahi kusema, yakaongea hivi: kila mtu yeyote ule anayemwamini Mwenyezi Mungu achukue msalaba wake mwenyewe na amufuate. Sisi hatuna nguvu na uwezo wa kubeba msalaba wa mtu, na ndio maana msalaba wake ule walimtengeneza tunamupeleka nao. Si hatuna na lazima ya msalaba. Msalaba ni wake, tunaenda kumupa msalaba wake, na we chuma msalaba wako ubebe. Ndio maana uko unaona hata hapa hivi habari ya msalaba haina hapa. Tafuta msalaba wako ndio uanze fuata Yesu. Na ndio maana ukienda kuangalia hata katika maandiko matakatifu, wakati Yesu wanamshika wanaenda kusulubisha, kuna mtu mmoja aliitwa Simoni Mkurene alijitokeza. Saa Yesu anabeba msalaba, abebe msalaba wa Yesu. Ule msalaba alianguka nao mieleka hata mbili. Amen kanisa.
Amen mzee.
Msalaba wa mtu habaubebaki. Na ndio maana mliona ili ilipitika kwa lile jambo. Yesu akabeba msalaba wake mwenyewe na akafika pale pa fuvu la kichwa pa Golgotha na wakamsulubisha ni pale. Lakini we saa hii msalaba wewe onekana wewe kwako kunatomboka. Sasa ile msalaba, ambia mchungaji wako ina maana gani? Hayu. Hey, hakuzikwa na msalaba. Msalaba ni wake mwenyewe, achukuane na msalaba wake kama vile maandiko matakatifu inavyosema. Lakini sisi tunaenda kombo ya maandiko, tunaenda bebea mtu msalaba wake. Amen kanisa.
Amen.
Jambo lingine likakuya katika maandiko matakatifu yale yale, na ndio maana tulienda kuonesha kama kutakuwa mautofauti kwa namna ya kuabudu. Kuna mambo mbalimbali ambapo yalikuwa ni laana kwetu sisi tunayakamata kuwa kama vile baraka. Wakati Adamu alipoasi katika shamba, kuna mambo kadha wa kadha ambapo aliambiliwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu walipewa hiyo nyoka, akaambiliwa leo utatembea kwa tumbo na mavumbi ndio itakuwa na chakula yako, na tangu leo wewe Eva na Adamu mumekosa, mutarudi kwa bulongo. Ilikuwa ni laana, ilikuwa ni laana ambapo Mungu alianza laani Adamu. Sasa tukiangalia maabudio yako hapa, ndio naita mimi mchungaji kwanza, bulongo mkulete, ulikuja kwa bulongo, unarudia kwa bulongo. Kule mtu tulishamtangaza kule ni mtu wa Mungu, mtu alitenda matendo mema, lakini kufika hapa ile laana wale Adamu na Hawa walipewa katika shamba, tena tunakia msindikiza nayo ule mtu. Tuko munini? Mtu tulishawahi kumsemea kule mema, alitenda vizuri kwa familia na marafiki na vitu vyote, lakini kwa kufika sasa tumupatie sala ya mwisho, tunabeba ile ile bulongo yenye Adamu alilaaniwa, na sisi tunaanza kumlaani. Mimi mchungaji kama ule mimi siwezi patana naye. Ile ni laana. Kwa nini tunairudisha kwa mtu ambapo alitenda mema? Adamu alifanyiwa ile tu alikosa.
Alikosea Mungu ndio akapewa ile laana. Anza kugeuka, na tangu saa hii aenda ambia mchungaji wako, wakati unapofika, wakati ndugu yako anapofika, basi pime kuweka ile bulongo ile yote masala yenyewe balikufanyia pale iko nil, iko nil, haitaenda fasi na wanaendelea kukulaani. Na ndio mpaka leo kambo yako na baba yako na mama yako kwa Mungu hawana yako. Ndio walilaaniwa na mchungaji sawa, na taenda kubaacha mahali pa siku ya mwisho. Haistahili na iko ni laana. Tuseme amen kanisa. Amen. Na ndio maana hapa sisi tunaenda kukusi. Sisi hatutalaani huyu mtu wetu. Na utapima kule kile mabulongo yako, kwa bulongo utarudia, kwa mavumbi utarudia. Toka katika lile imani, ni imani potofu ambapo yale yote ni malaana ambapo mtu anasindikizwa naye. Kwetu sisi haipo. Sisi tunaimba, sisi tunafukia tu. Amen kanisa. Amen. Ila tutalaani mtu. Juu mtu alitenda mema na akashuhudiwa mema. Ila saa ya laana iko. Saa ya laana iko. Wakati watu wanapotendea watu wa Mungu vitu visivyowezekana, vitu ambapo vinachukiza mioyo ya watakatifu wanaoishi hapa duniani, watu ambapo wanamcha Mungu, wao unawatendea kitu kisichokuwa kizuri, laana ni kwako. Kwani maandiko matakatifu yanashuhudia, ole kwa yule mtu yoyote yule anayeleta makwazo. Makwazo hayana budi kuja, ila ole wa yule anayeyaleta. Jiangalie, ambia ndugu yako, ambia rafiki yako, wote yule anayeleta makwazo, ole ni kwako. Mungu hatareagire saa hii, mechunga kesho sasa unaanza sababu ndio Mungu atareagire juu yako. Wewe tuko recommendation wote kujiweka kwa mapenzi ya Mungu, tutende mema kwa watu wote, tupatane na watu wote, ili siku ile tuendelee kukubaliwa na Mungu. Hata tukiwa katika tumelala, najua tutaamushwa tu. Amen. Amen. Amen kanisa. Amen. Ndio ile naenda kukuachia kwa muda na wakati kama huu. Acha maimani ambapo inaenda leo kulaani watu. Wewe jiweke mapenzi ya Mungu ili Mungu aendelee kukubali saa yote. Huyu mtu wetu sisi tunasema anaenda anafanya mutation. Hakufa permutation. Yeye anafanya mutation kupea au-delà. Ndio alishuhudiwa. Na ataendelea kureagir kupea yenyewe anaenda. Ni mutation tu. Na mtu akishafanya mutation kule kwenye anaenda, anaenda unda marafiki wengine kule, anaenda patana na marafiki wengine. Hadithi iko mingi katika Biblia. Kuna habari ya Lazaro na ule tajiri, walikuwa katika nchi moja huko ambapo waliongea, wakaanza uliza huko kudunia kuna watu gani, tutaenda kuwaambia hakuna muda tena. Kumbe kule watu wanaendaka sumulia ni nchi. Amen kanisa.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi kwako na wewe katika ile nchi upatikane huko ile ngambo kwa kulaumu watu ambapo hauna hata tena muda wa kumpa hata toni la maji. Jeunesse iko na jeunesse inatudanganyaka sana. Mimi kwako ni heri zaidi kutafuta imani. Kwanza ni civilisation moya mzuri sana kusikilika garçon anaenda ku kanisa. Hata baba yako na mama yako na bandugu yako batafurahi. Wewe unasikiaka haya kubeba Biblia. Vya matendo yako vile wanakusomaka mu quartier. Haiko bien. Jiweke mu Mungu, maisha ni ya mfupi. Eyangali yake ba jeune wala ba vieux wala ba petit wala ba nani. Ni kujiweka tu mu Mungu tu. Aiangalia akasema mimi ningali jeune, mimi ningali huyu alikuwa très très jeune, tena mwenye kusoma. Leo hivi mumonde ya leo yenyewe iko inaonekana tuna nayo. Sasa we Samuel yasomaka, ulishindwa na masomo na kuloba huyu waki na kulima huyu waki, kila kitu haujui na Biblia haujui. Sasa na bulozi haujui. Huko huko tu. Unajiweka sasa Mungu yenye uko nategemea ni kurudia tu kubulozi.
Wanaka na masasi tu.
Ile itakupeleka tu pabaya. Kwa tujirudishe mu Mungu, tutafute maimani ya kuwa tunajitengeneza na Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.